Akizungumza na waandishi wa habari ofisini kwake, kaimu mkuu wa TAKUKURU Daniel Ntella amesema biashara hiyo haramu inawaumiza Watanzania na kuikosesha serikali mapato.
Tulianzisha uchunguzi na kubaini kwamba ni kweli mtuhumiwa anajihusisha na biashara hiyo, biashara haramu, na katika kupekua na kufanya uchunguzi zaidi tulimkamata na kadi zipatazo 85 za benki kuu nne.
Akielezea hatua zilizochukuliwa na taasisi hiyo ili kuwanusuru wahanga wa tukio hilo, Daniel Ntella alikuwa na haya ya kusema.
TAKUKURU mkoa wa Rukwa amefanya utaratibu wa kuwawezesha waathirika waliotapeliwa kuweza kuendelea kuchukua fedha zao za mishahara na pensheni zao kwa mwezi katika akaunti zao pasipo kuingiliwa na mtuhumiwa tena. Na tunaendelea na juhudi za kuwatafuta waathirika 48 waliobaki ambao kadi zao zilikutwa kwa mtuhumiwa ili tukamilishe uchunguzi huo. Tunatoa wito kwa waathirika hao wafike ofisini ili wasaidiwe. Vile vile TAKUKURU mkoa wa Rukwa inatoa onyo kwa wakopeshaji wote wa aina hii kuacha mara moja, kwani watakapobainika hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi yao.
Kutoka hapa mkoani Rukwa, Vumilia Mwanyangala wa EATV.